Linaitwa Agano la Utakatifu. Agano la Utakatifu. Utakatifu maana yake nini? Utakatifu linatokana na neno la Kigiriki agios. Maana yake kutengwa, maana yake kuwekwa pembeni, kuwekwa kando, ndio maana utakatifu. Mungu ambaye tumesikia habari zake kwenye kitabu hiki ni mtakatifu. Maana kwake hakuna dhambi hata chembe, na Mungu hana upendeleo kwa mwanadamu yoyote, awe mrefu, awe na ndevu, awe na mvi, awe mwembamba, awe mnene. Mungu hana upendeleo. Yule ambaye atatembea kulingana na maelekezo yake, awe mfupi, awe mrefu, awe na miguu, ana mikono, Mungu atamfanyia wema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hiyo, kitu pekee kinachoweza kutenga wewe na kufanya utembee na Mungu ni kitu kinaitwa utakatifu. Mchungaji, kwani wewe ni mtakatifu? Ndio. Nitakwambia kwa nini. Watu wengi ukiuliza, wewe ni mtakatifu? Ngoja kwanza. Umesema? Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikupe picha ikusaidie. Ndio maana nakufundisha leo uweze kuelewa. Kwa sababu Biblia katika kitabu cha Waebrania sura ya 12 mstari wa 14 inatuambia kitu ambacho kimefunika maandiko yote ya Biblia. Maandiko yanasemaje? Waebrania 12:10. Sikiliza. Tafuteni kwa bidii. Tafuteni kwa nini? Utafute nini kwa bidii? Kitu gani cha kutafuta kwa bidii? Anasema kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Anamalizia na huo utakatifu. Kumbe utakatifu sio kwamba unaupokea, unautafuta kwa bidii. Unapambana, unapigana, unapambana, unapigana mpaka unaupata. Anasema ukipata utakatifu, haiwezekani ukaweza kumuona Mungu bila kuwa na utakatifu. Nitakwambia kwa nini. Unafanya biashara, unahitaji biashara yako itengwe. Unajua maana ya utakatifu ni maana yake nini? Kutengwa. Unataka biashara yako itengwe, lazima utembee kwa utakatifu. Nimeona wazee wengi wanaitwa wauni wazee. Yaani alikuwa kijana akawa muuni, mjinga mshenzi tu, anajifanya ameokoka, anachanganya dozi, anajifanya ameokoka, anafanya mambo ya kijinga mpaka amekuwa mzee, limekuwa jitu la hivi tu. Anasema unajua wazee wauni, Bwana Yesu asifiwe, sio mvi, yaani pamoja na uzee wao bado ni wajinga, kwa sababu amechanganya maisha. Kwa hiyo ile dhambi inamtafuna, na bahati mbaya wengi ambao nimewaona mpaka watoto wao kwanza, kizazi cha pili, tabia inaendelea hiyo hiyo, haishi. Kwa sababu pasipo utakatifu haiwezekani Mungu akakutenga kwenye biashara. Tutakuja mafuta, tutakuombea kwa jina la Yesu. Kama hakuna utakatifu, forget about it. Mpendwa katika Bwana, kama tusingetembea katika agano la utakatifu, haiwezekani ukapata namna ukatoka katika huduma. Utashangaa miaka 10 uko na watu watano, hata utoki, kwa sababu kuna kitu kimekamata kinaitwa dhambi. Ule wimbo unaimbwaje? Dhambi inaua, dhambi ni mbaya. Unatuwekea bwana, nataka usikie leo kidogo vizuri. Dhambi ni msingi wa kuanguka kwa watu wengi. Pasipo utakatifu haiwezekani, haiwezekani. Biblia inasema hivyo, haiwezekani kumwona Mungu kwenye shule, kwenye elimu, kwenye maisha yako ya kawaida. Ndiyo maana watu wengi sio wanafanikiwa kwa sababu wamekuwa ni watu ambao wanafanya bidii, ila utakatifu umewatenga nao. Nikupe historia kidogo unielewe. Ukisoma kitabu hiki tunamwona mtu anaitwa Yusufu. Alikuwa mtu wa kawaida, akaamua kutembea kwa utakatifu na Mungu mtakatifu. Biblia inasema Yusufu akatiwa kwenye shimo akaponywa, akaenda kwa Potifa. Utakatifu ukampa kibali, akawa tofauti, akatengwa, akawa sio mtu wa kawaida.
Biblia inatuingiza katika agano la utakatifu. Musa anaanza safari ya kukomboa Waisraeli, anakutana na Mungu kama kijiti kinachowaka moto. Mungu anamwambia Musa, vua viatu. Watu wanadhani kwamba ndio maana kuna makanisa siku hizi, ukitaka kuingia kanisani vua viatu, kwa sababu tunaingia patakatifu. Huo ni uongo. Mungu alikuwa anamwambia Musa, jisafishe, jitakase, tubu dhambi, ondoka kwenye uovu, ili ukiingia na mimi uwe mtakatifu, kwa sababu Mungu ukitaka kwenda kwake, nenda kwa utakatifu. Anasema never go to God with dirty hands. Usiende kwa Mungu unamwomba na mikono michafu. Jana umetoka kwenye uzinzi, juzi umetoka kunywa pombe, umejificha machumbani, juzi umetoka kufanya, umeangalia pornografia, umefanya mambo ya aibu, alafu umekuja Baba, katika jina la Yesu na sauti kubwa. Naomba nikwambie, una waste your time. Sahau, yaani unakuja tu kujiridhisha, unadanganya umati, lakini pasipo utakatifu haiwezekani kumwona Mungu. Sasa nisikize kwa makini, kuna kitu nikufundisha. Ukisoma kitabu hiki kwa makini, kuna maeneo mawili ya utakatifu. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke ana madhaifu. Hakuna mtu ambaye amekamilika. Ndio. Nilikuwa nimepeleka taratibu nakuelewa. Biblia katika kitabu cha Zaburi 24:10 anasema kwamba mwenye haki ataanguka mara saba lakini atasimama tena. Bwana Yesu asifiwe. Maana yangu ni mchungaji, nataka kuongelea nini? Sikiliza kwa makini. Katika agano lililopita, agano la kale, watu walikuwa wakitenda dhambi, unachukua sadaka, unachukua ng'ombe, unaenda kutoa kwa mchungaji, anaenda kukuombea, alafu inachomwa moto, alafu moshi ukienda vizuri unakuwa umesamehewa. Na watu walipokuwa wanaitwa watakatifu, sio kwamba ni hali ambayo wanayo, walikuwa wanapambana kuwa watakatifu, walikuwa wanapambana kuwa watakatifu, walikuwa wanapambana kuwa watakatifu. Lakini baadaye maandiko yanatuambia Mungu akafanya jambo la tofauti. Nisikize kwa makini ili uweze kunielewa. Akafanya jambo la tofauti. Mungu akafanyaje? Twende taratibu, nisikilize, tusiwe na wasiwasi kuhusu umeme, tutarekebisha baadaye. Biblia inasema katika kitabu cha Waebrania sura ya 8 mstari wa 10 anasema, nitaweka sheria yangu ndani yao, nitaweka amri zangu ndani yao, nitaweka taratibu zangu ndani ya mioyo yao. Hakuna mtu atakayesema ngoja nikaangalie Biblia, huku maandiko yamesemaje kuhusu kitu hiki, huku kuna nini kuhusu kitu hiki, au nifanye kitu fulani. No. Anasema Mungu ataweka kitu ndani yako wewe, ndani ya moyo wako. Alafu ukitaka kutenda dhambi utashangaa unaacha. Ukitaka kufanya makosa utashangaa unaacha. Kwa sababu Mungu ameamua kufanya kuwa mtakatifu. Sasa nisikize kwa makini ili unielewe. Nisikize kwa makini. Hii nguo umeiona? Nyeupe, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Nikiwa nimetoka hapa natembea, nimetoka hii saa kidogo hapa pazuri, lakini nikitoka hapo nje, nikatoka hapa kwenda mpaka pale kwenye sehemu ya mji pale, si unajua? Bwana Yesu asifiwe. Nitakapokuwa nimerudi huku, hii nguo itakuwa bado safi. Bwana Yesu asifiwe. Hii nguo itakuwa imechafuka, lakini haibadilishi kwamba ni nguo nyeupe. Maana yangu ni nini? Sikiza kwa makini. Kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 7 mpaka wa 9 anasema tukitembea nuruni kama yeye alivyo katika nuru, tunajiungamanisha sisi kwa sisi, na damu yake Yesu Kristo mwana wake inatusafisha na dhambi zetu zote. Sikiliza mstari unaofuata wa 8. Sikiliza kwa makini mstari. Anasema tukisema kwamba hatujatenda dhambi tutakuwa waongo. Bwana Yesu kabla ya kuondoka kwenda mbinguni, kitabu cha Luka 16:33 akasema, nawaacha duniani, nawaacha kama kondoo katikati ya mbwa mwitu. Wewe umeokoka, ndio Yesu ameingia ndani yako, ni nguo nyeupe, Lakini unapoishi hapa pana uchafu, lazima utakutana na uchafu, sikudanganye mtu. Nataka uelewe kuhusu utakatifu. Nataka unielewe vizuri, twende pamoja. Kwa sababu kuna watu wanapata mafundisho mabaya na yanawaletea matatizo makubwa mpaka wanashindwa kuelewa. Twende pamoja, twende taratibu na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maana yake nini? Anasema nawatuma kama kondoo katikati ya mbwa mwitu. Iweni wapole kama ua, lakini wajanja kama nyoka. Maana yake nini? Nisikize kwa makini. Maana yake usipate sauti. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nisikize kwa makini. Maana yake kwamba unatoka umeokoka, umempokea Yesu Kristo, Mungu anakuvalisha vazi jeupe, lakini unaweza kuanza safari ya kutembea, unaondoka, utakutana na dhambi. Biblia inasema ukiwa na chuki na ndugu yako tayari ni nini? Dhambi. Yaani ukimchukia tu mtu bila sababu tayari ni dhambi. Biblia inasema ukimwangalia kijana mtanashati ana videvu vyake, alafu ukasema da, huyu kijana mrembo mzuri, tayari dhambi. Ukimwona binti amejazia huko, alafu ukaendelea kudodosa macho yako unamwangalia, tayari ni nini? Sio lazima uende chumbani. Kwa dhambi inaweza kuingia kwa kujua au kuto. Unakuwa umepewa vazi na Mungu, inaitwa vazi la nini? Utakatifu. Mungu amekuita wewe ni mtakatifu, anategemea utaishi kwa utakatifu. Lakini naomba nikwambie, ngoja nikwambie, labda nitoe mfano utanielewa. Umeokoka, pop, unaanza safari ya kwenda, kuna tabia za mwilini. Anatokea mtu ana shida, unashindwa kumpa. Lakini ukichukua mtu kama mtu mmoja, Bwana Yesu asifiwe, alishazoea kupiga mademu sio kawaida. Kwa ina maana anapoanza kutembea, ameokoka sasa, anatembea na Yesu. Akiona binti utashangaa anataka kumsalimia. Akimwona tu mrembo fulani, habari yako, anajipendekeza kwa sababu ile tabia ya asili ya kwenye mwili bado ipo. Anafika hatua anakutana na simu na imekaa chumbani, anashangaa kimekuja kisimu kinaonyesha binti moja anatikisa tikisa viuno vyake hapo anacheza, na anabaki anaangalia kushoto kulia, anaogopa watu watamuona. Lakini anasema mimi nimeokoka bwana. Anaacha. Bwana Yesu asifiwe. Anaanza safari. Ina maana kwamba anapoanza kutembea, hii nguo safi inaanza kupata uchafu, inaanza kupata vitu fulani. Mungu anajua utapita hapo. Sio kwamba Mungu amesema kwamba wewe utakuwa msafi tu milele. No. Hiyo ni sehemu ya maisha ya mwanadamu. Ila sikiza kwa makini sasa. Unakwenda, umezoea kunywa pombe, unashangaa ghafla ile hamu ya pombe ya zamani, kwa sababu mwili hauokoki, inakuja ghafla. Umejificha sehemu, unajificha kwenye kona, unakunywa vipombe vyako, alafu unasikia Mungu wangu wewe, mbona nimefanya vibaya? Unajirudi, oh Mungu, naomba unisamehe, ninatubu mimi. Mungu ni mwenye rehema, atakusafisha. Unatoka hapo, umetoka kibaya, umeona jambo fulani ambalo ulikuwa umelizoea kulifanya, ghafla unafanya, unatenda dhambi mbele za Mungu. Biblia inasema kitu cha muhimu, usipende dhambi. Ukishaona kama umefanya kosa, umeanza kuwa na hamu ya pombe, mwambie Baba nisamehe, nisaidie katika jina la Yesu, naomba rehema kwa damu ya Yesu. Ndio anasema utafuteni utakatifu. Unaweza unatoka nje ya mstari, usikae nje ya mstari, rudi upesi, mwambie Baba naomba unisamehe. Ndio utakatifu, kusafishwa kwa damu ya Yesu katika maisha yako. Utafuteni utakatifu. Nisikize kwa makini. Mwanadamu anapoishi, Biblia inasema kitabu cha Yohana nisome 1:1-7, tukisema hatujatenda dhambi tunajidanganya. Tumetenda dhambi, yawezekana, lakini rudi kwa Bwana upesi, usikae kwenye dhambi. Pambana usiende kwenye dhambi, pambana na mstari, pambana na njia, kwa sababu huwezi kumwona Mungu kama utakaa kwenye dhambi. Wapendwa katika Bwana, dhambi inaua. Dhambi inaua, dhambi inanyong'onyesha, dhambi inakutoa nje ya Mungu. Dhambi ilimfanya Yesu atoke mbinguni kuja duniani. Dhambi ni mbaya. Usikubali uchafu. Nguo nyeupe hii iliyovaa ikitokea na doa hapa, kila mtu ataangalia doa, hata angalia nguo nyeupe. Mungu anapokuangalia anategemea kuone msafi. Unafanyaje kuwa safi? Ukiona umekuwa na dhambi moyoni mwako, upesi mwambie Baba, ninatubu. Kutubu maana yake nini? Kuacha. Kutubu sio maana yake kwamba nimekaa kwenye dhambi ya uzinzi, Endelea kuwa mzinzi, mpendwa, utakufa. Wala sikudanganya. Jana tumezika mtoto wa miaka 30, kijana mdogo mbichi, lakini ukisikia historia ni mtu wa kupiga maji, mtu wa mademu sana, mziki sana. Mwisho wa siku inakumaliza. Umalizi. Dhambi haina huruma na Mungu hana upendeleo. Haijalishi unakuja kanisani kila siku ukaanza kunywa pombe. Naomba nikwambie, tutakushangaa tu. Wanasema mtu fulani ameokoka, hayupo. Kwa sababu shetani atakukata. Tena atakukata ukiwa umelewa, ili kwamba apate mtu wa kupeleka kuzimu. Lakini ukifanya maamuzi, unaweza kusema unakimbilia uzinzi. Kwenye uzinzi huko unaweza kufa huko huko na ukaondoka. Sio tu kufa. Naomba nikwambie, malaika wa Mungu, mfano leo umekuja kanisani, Baba, kwa jina la Yesu naomba magonjwa yatoke, nakemea wachawi. Alafu unaenda kwenye uzinzi. Jioni hatukuoni, ndio. Watu hawakuoni, ndio. Naomba nikwambie, yule shetani ulikuwa unamkemea asubuhi atakuja. Ulikuwa unanikemea. Bwana Yesu asifiwe. Wewe rafiki yangu, anarudisha ni ugonjwa. Sio mara moja, anakuletea na matatizo mengine. Kama ulikuwa na baraka zimeanza kutoka, kwisha habari yako. Dhambi ni mbaya. Dhambi ni changamoto. Ngoja nikwambie kitu. Ninaongea hivi kwa nini? Kuna uwezekano ukakosea. Rudi kwa Mungu upesi, usikae kwenye dhambi. Nisikize kwa makini, kwa sababu Mungu ametoa nafasi. Ngoja nikwambie kitu. Rabose kori ya daraba. Mtu mmoja akasema, huyu jamaa bwana mnamuona kanisani, lakini huko nje bwana ni jitu la ovyo sana, amefanya hivi juzi, amefanya hivi majuzi. Nikamfuata huyo mtu, vipi? Nikamwambia, mchungaji, nimetubu, nimegundua nilifanya makosa. Nikamwambia sahau anachokisema. Wanadamu hawasamehi, lakini Mungu anafanya nini? Anasamehe. Ndio maana kuna watu walikuwa majambazi, walipookoka wakaenda kufungwa jela bado. Kwa nini? Kwa sababu mwanadamu hawezi kusamehe, lakini kwa Mungu kuna amani. Bwana Yesu asifiwe. Biblia imetoa mlango mmoja tu, kitabu cha Waebrania sura ya 10 mstari wa 10, anasema Yesu Kristo alifanyika sadaka kwa wanadamu wote mara moja tu. Leo una haja ya kutoa ng'ombe, una haja ya kutoa mbuzi, unarudi kwa Baba. Baba, maisha nayoishi nimegundua sio Ukristo, ninaomba msamaha. Mungu ni mwaminifu. Unapoomba msamaha tu, Mungu anafuta dhambi yako. Biblia inasema kama mashariki ilivyo mbali na magharibi, Mungu usamehe watu wake. Usikae kwenye dhambi, dhambi itakumaliza. Dhambi inampa nafasi shetani ya kuharibu mambo yako. Ukichanganya dozi, ngoja nikwambie kinachotokea. Mtu mmoja akaniambia, mchungaji, nimepata sponsor. Mimi ni binti, lakini nimepata sponsor. Ananipa hela ya kwenda shule, ananipa hela ya kwenda kuishi, ananilipia chumba, ananilipia maisha yake. Naomba nikwambie jambo litakalotokea. Ile dhambi utaizoea. Waweza kuja hata kanisani umeizoea dhambi, lakini naomba nikwambie kwa mara moja mawili yanaweza kutokea. Moja, magonjwa ya ajabu. Mbili, yaweza kabisa ukakatika katika uso wa dunia upesi. Tatu, maumivu ambayo utasababisha kwa wengine yatakupa laana. Hata utakachokizaa chaweza kuwa na matatizo makubwa kwa sababu ya hilo, kwa sababu ya dhambi. Lakini kumbe ungekaa na Mungu, ndio ungepitia shida, ndio ungepitia tabu, lakini naomba nikwambie, Mungu hajawahi kumwacha mtu wake. Anasema nalikuwa mtoto, nimekuwa mtu mzima, sijawahi kumwona mtakatifu akiachwa wala watoto wake wakiombaomba. Kwa naposema kuhusu watakatifu walioko duniani, ndio naopendezwa nao, maana yake ni watu ambao kila siku wanajisafisha. Baba anasema hivi, utafuteni, utafuteni. Hajasema muwe watakatifu, amesema tafuteni. Vita vitakuwepo. Ingekuwa Mungu ametaka tuwe watakatifu kabisa, ukishaokoka unakata kichwa unaenda mbinguni, lakini amekuacha bado duniani. Hii nguo ambayo ni safi inapita kwenye matope, wakati mwingine inaweza kupita gari kubwa ikakumwagia na maji ikakuchafua, kitu kikubwa, usibaki na nguo. Sikiliza kwa makini, hii nguo wiki iliyopita ilikuwa na majasho humu, ilikuwa imechafuka, lakini walipochukua sabuni wakaitia kwenye sabuni, wakaisafisha, wakaitia kwenye kamba, leo bado inang'aa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndivyo ulivyo wewe. Hilo vazi lako ambalo Mungu amekupa baada ya kuokoka, unaona kuna kauongo kako ndani